Tofauti tofauti. Lakini tunaposema kutumika kwa pamoja katika nafasi tofauti tofauti, tunasema ni uwajibikaji. Maana yake unawajibika ama kushughulika kwa ajili ya jambo fulani kwa kujitoa ama kujitolea katika hali ya kujituma ili kutimiza kile ambacho umekusudiwa kukifanya. Nafikiri hapo imeeleweka maana ya utumishi. Kushughulika katika jambo fulani, kuwajibika, kujitolea ama kujituma kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. Na kitabu ambacho kimebeba somo letu, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Hii ni baada ya kuwa Mungu amezungumza na Waisraeli, amemwambia Musa atengeneze mbao na tayari amepewa ile agano la pili, sheria za pili zinatoka pale. Lakini baada ya kusoma zile amri 10, Musa anasema, unafikiri Mungu anataka nini kwako? Mkutano huu ambao tumeufanya hapa, lengo lake tunataka watu waokoke, ili nini kiwepo? Wamtumikie Mungu. Tunataka watu waokoke, nini kifanyike kabla ya kwenda mbinguni? Ona wapendwa, kabla ya kwenda mbinguni tunapaswa kumtumikia Mungu. Na kwenye semina hii nitasema kwa namna ya pekee utumishi wa namna tofauti tofauti kidogo. Uwe pamoja na mimi. Kwa hiyo katika semina hii leo hapa nataka tu niweke utangulizi, alafu kuanzia kesho tutabadilisha mfumo. Tunaweza kubadilisha mfumo, kwaya inaimba wimbo mmoja mmoja. Ni ushauri pia mratibu na katibu, kwa sababu nje pia wataimba. Naimba moja moja pia tunapata na neno kiasi fulani. Na naomba mtu mmoja anisomee sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ule mstari wa 12.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema.
Ni Mungu anataka nini? Talanta iliyopewa ama kipaji nilichopewa ni tofauti na Dani. Pastor Dani anacho tofauti na mimi, Pastor Mwini tofauti na mimi. Na wewe nataka nikuhakikishie una kitu ambacho mtu mwingine hana. Wewe una jambo lingine ambalo mtu hana. Na ndio maana hata kama tungekusanya kwaya zote za Katoro na nchi nzima ya Tanzania, makwaya yote, kila kwaya itaimba kitu kingine kwa neno lile lile, lakini katika mfumo tofauti, ili ujue kuna kitu Mungu amempa mwingine ambaye mwingine hana. Bwana asifiwe. Ukishasikia mwenzako ameimba hivi, inawezekana ukatunga kutokana na melody ya hiyo ya uimbaji huo, lakini kitu kingine kabisa, haviwezi kugongana. Sasa tukienda katika ulimwengu mzima tunatofautiana pia hivyo hivyo. Ndio unaweza ukagundua kuna nyimbo zimeimbwa, lakini pana wimbo haujaimbwa, na Bwana anataka kutumie wewe kuufikisha huo ujumbe katikati ya watu. Kuna jumbe zimehubiriwa, wachungaji tumehubiri, lakini kuna ujumbe haujawahi kufunuliwa. Mungu anataka kutumie wewe kufikisha hilo kusudi katikati ya kutaniko lake. Kwa hiyo kila mmoja, ndio maana nilisema katika utambulisho, kila mtu aliyokuja hapa tumekuja kusaidiwa. Unanisaidia kile na mimi nakusaidia kingine. Maana yake kila mmoja hapa tumekuja kufundishana. Amen. Tumekuja kufundishana hapa. Kwa hiyo pana mambo ambayo tunaweza tukatimiza. Kwa hiyo tunapoangalia katika neno hili tunagundua kumbe Mungu anataka watu wamtumikie. Sasa kama Mungu anataka watu wamtumikie kwa moyo na kwa roho yake yote, maana yake tunagundua kumbe uwajibikaji msingi wake umejikuta katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 40, wakati Yesu anaenda kwa Mariamu pamoja na Martha. Martha akawa anahangaika na utumishi mwingi, si ndivyo maandiko yanasema? Utumishi mwingi. Kumbe kuhangaika, tunaweza tukawa tunashughulika. Hizi kwaya unazoziona, mshiriki unayemuona, kanisa lolote unaloliona linaendelea, pana watu wanaohangaika usiku na mchana, walali, wanatamani tufike eneo fulani. Wacha twende tusonge mbele kidogo. Kwa hiyo tunaangalia nini? Kwa nini somo hili ni muhimu sana kufundisha ndani ya kanisa? Niko kwenye utangulizi leo, nitaweka utangulizi peke yake. Kwa nini somo hili ni muhimu sana kufundishwa ndani ya kanisa?
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3. Ni muhimu sana kwa kila Mkristo kulifahamu somo hili. Ni muhimu sana kwa kila Mkristo kulifahamu somo hili. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3. Kwa nini ni muhimu somo hili kufundishwa ndani ya kanisa? Tunaweza tukajaa lawama pale tunapotaka tuwajibike. Leo ndani ya kanisa, hebu niangalie, unashangaa tunasema ndani ya kanisa pengine hata usafi tu. Kuna watu wanajikwaa kwa kuwa wamepangiwa usafi na wanahojiwa kwa nia nzuri. Katibu ametangaza kwa mama amepanga, ukipangwa kuja kupika, usipokuja usije huo muda. Kuna watu watakwazika. Sasa kwa nini ukwazike na wakati ni sehemu imepangwa ya kuwajibika, ya kutumika, ya kushughulika, ya kujitolea, ya kujituma? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Na kama ni kwa ajili ya Bwana, chochote kinachofanyika kwa ajili ya Bwana, huo ndio utumishi katika ufalme wa Mungu. Maana yake hapa hatuwajibiki kwa ajili ya Pastor Dani. Sisi hatujaja hapa kwa ajili ya Pastor Dani na mke wake. Ningeenda Geita kwao pale na pafahamu pale njiani pale. Tumekuja kwa ajili ya Bwana. Jana nilikuwa natembelea washirika wangu hapo kwenye kwaya pale, tunakula kidogo pale, nikasema itakuwa jioni naenda tunakula nao. Wanajisikia na wenyewe vizuri. Chakula hicho hicho wanachokula na mimi nafanya nini? Na mimi nakula. Wapendwa, ni hivi, kwenye utumishi huu hatuna bosi, tuna bosi mmoja tu anaitwa Yesu. Sehemu nyingine nilienda kwenye umisheni, nikawaambia hivi, acheni kuhangaika. Nikaona kwenye lile tabu wamehangaika, wameshughulika. Nikamwambia acheni kuhangaika, acheni sisi, mimi nitalala popote. Watu wakajua wanaelewa. Tunaendaga kwenye umisheni vijijini, hata sehemu iko karibu. Wanasema mchungaji, tutakuwa tunakupeleka nyumbani, unarudi unalala. Nasema nalala hapa hapa, tunalala chini na mimi nalala. Kwenye utumishi huu ni wa kujitolea. Na mimi nimesema ile roho inayovaa wachungaji viongozi mimi haitanivaa. Mimi haitanivaa. Mimi ni mtu mzima, nimeshakomaa sasa hivi. Sijui wachungaji mnanielewa. Maana tuna shida kwenye kanisa letu kwa wachungaji viongozi. Yaani wana roho fulani, wana mimi nimekataa. Mimi popote nalala. Nimekataa. Unajua kuna mambo mengine ya kukataa. Unajua vile vyeti tunavyopewa FPCT vimeandika hivi, huyu amesimikwa, anastahili apewe heshima zote za kanisa. Nafikiri vile vyeti vina namna, nafikiri vinachongea wengine viburi. Tukikisoma hapo unashangaa, unasema kumbe huyu ni mtu. Mimi nafanyaga shughuli ndogo sana hata pale kanisani. Mimi pale kanisani bahati nzuri nina hawa hapa. Nafutaga viti, napanga viti kanisani, nafagia. Sitaki ubosi mimi. Maana kama ni utumishi na mimi nataka nitumike. Ona, mimi nadekiga mpaka choo. Bahati nzuri nina hao wanaelewa. Yaani tunataka, mimi hiyo roho sitaki ya ubosi hiyo. Sitaki. Nataka nimtumikie Mungu. Niwajibike, nishughulike kama wengine. Kama tunajua kushughulika ndio kuna baraka, wacha na mimi nishughulike. Paulo anasema mwanifuate kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ndio maana hata mahali pengine nikienda sijitambulishi mchungaji kiongozi, nasemaga tu mchungaji Isaya. Sasa usienda wale wanaonijua ndio wanasema ni mchungaji kiongozi huyu. Mara naona kama hapo kaneno mchungaji kiongozi kwenye dini yetu. Basi watu haya, tuachane na hayo. Sasa tunatakiwa kuwajibika. Nisije nikawalisha maneno magumu, maana ninyi sio viongozi mko hapa. Ningekuwa na wachungaji ndio ningesema mengi. Sasa niachane na hili. Ili utumishi wetu usilaumike. Jambo la kwanza, ninapotumika nisiwe kwazo. Kama hatujawajibika vizuri, tunaweza tukawa kwazo. Unaweza ukawa mwimbaji mzuri, kumbe ni kwazo. Unaweza ukawa mchungaji lakini ni kwazo. Unaweza ukawa mwinjilisti, kumbe ni kwazo. Unaweza ukawa mshirika, kumbe ni kwazo. Unaweza ukawa mzee wa kanisa, kumbe ni kwazo. Unaweza ukawa mpigaji wa vyombo, kumbe ni kwazo na kinanda chako chote. Mpaka kinanda ni kwazo. Kwa hiyo sasa maana yake ni Kwazo, hakuna maendeleo ya kiroho. Lazima ujue jambo hilo. Maendeleo ya kiroho, maendeleo haya ya kimwili yanatokana na vibration inayotoka ndani, namna watu wanavyostawi, wanafanya kwa ukamilifu. Kwa hiyo sasa, ili watu waweze kufanikisha mambo, watu waweze kufanya mambo kwa uzuri. Nyakati wa Pili 31 mstari wa 21. Hapo tunaona kuna watu walijituma ili majukumu yaweze kufanikisha. Lazima tujitolee na kujituma kikamilifu ili kuweza kuwajibika kikamilifu katika nyumba ya Mungu. Huyu ni Ezekiel. Nisikilize, kuna mambo mengi yalikuwa yamepita hapa, mambo yameharibika. Kumbe tunaanza kujifunza utumishi unaanzia wapi? Haleluya! Kabla hujawa kitaifa, kiparishi, kanisa la mahali, kijimbo, jimbo hawajakujua, watu hawajakuelewa, unaanza kwenye nyumba ya Mungu. Kwenye nyumba ya Mungu, hapo ndipo utumishi unaanzia. Sasa utumishi huu unapoanza katika nyumba ya Mungu, ili uweze kukamilisha vizuri ama kuwajibika vizuri katika nyumba ya Mungu, ni lazima uanze na mambo yafuatayo. Moja, lazima utambue nafasi ya mchungaji wako, namna anavyojituma na alivyobeba maono katika nyumba ya Mungu. Kwa nini hapa ameanza na nyumba ya Mungu? Kama hatutatambua, ili Mungu aseme na wewe, kuna kitu Mungu ameweka kwa huyu mchungaji. Nataka unisikilize vizuri. Kwa vyovyote vile, unamzidi urefu, unene, elimu na nini, kuna kitu Mungu ameweka ndani. Na ndio maana Mungu akamuita. Na nataka niseme, niongeze kitu kingine hapo wapendwa. Inamgharimu Mungu kumtengeneza mchungaji mmoja. Kabisa, usifikiri ni jambo rahisi. Unaposikia kuna wale wachungaji tunaowatuma kwenda kusimamia matawi, kwani huku Geita hawapo? Wanafika mahali wanasema kazi imenishinda na acha. Yaani maana yake hatengenezeki huyu. Hatengenezeki, hana maziwa ya kunyonyesha, ana sumu ya kuua watoto. Watoto wakinyonya wananyonya sumu. Wakinyonya wananyonya sumu. Kwa hiyo inamgharimu Mungu kumtengeneza pasta mmoja. Na ndio maana hatuna chuo wala taku la kutunza wachungaji kwamba huyu akiondoka